Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibu tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kupata mafunzo mbalimbali kutoka kwenye hii channel. Sasa hapa kuna ujumbe mmoja ambao nimeupenda sana na nimeona ni mzuri, nikaweza kutolea maelezo jinsi mimi nilivyofahamu. Kwa hiyo na wewe utaweka kwenye comment hapo wewe umeufahamu vipi, lakini mimi nimeufahamu kwa namna hii kwamba ujumbe wenyewe ni huu hapa, unasema kwamba if you don't take risk, if you don't take risk, you will always work for someone who does. What does it mean? Inamaanisha nini? If you don't take risk, you will always work for someone who does. Maana yake ni kwamba kama wewe mtu binafsi hautaki kutake risk, yani hautaki kuwa na hali ya uthubutu kufanya kitu ambacho watu wengine wanaogopa, basi siku zote wewe utaishia kufanya kazi kwa watu wengine ambao wao wamepata mafanikio kupitia risk taking na wamefungua miradi. Kwa hiyo wamekuajiri wewe uweze kufanya kazi kwenye makampuni yao au taasisi zao au sehemu zao ambazo wewe wamekuajiri. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kubwa sana kwamba if you don't take risk, you will always work for someone who does. Kwamba siku zote ma risk taker ndio watu ambao wanakuwa na mafanikio makubwa kwenye maisha, na ni watu ambao wanakuwa na maendeleo, na ni watu ambao wanakuwa na miradi mikubwa, miradi ambayo mwisho wa siku inawapelekea watu wengine kuweza kufungua miradi ya biashara ambayo inawapelekea kuweza kuajiri watu wengine. Hawa watu ambao wanaajiriwa na hawa watu ni wale ambao wao wanaogopa kufanya, hawana ile hali ya kufanya uthubutu kwa sababu ya kuogopa. Yaani hawajachukua yale maamuzi magumu ya kuamua sasa kufanya vitu vingine ambavyo vina faida lakini vina high risk, lakini wao wanaogopa. Ila wapo ambao ni majasiri, wao hawaogopi kutake risk, bali wao hawaogopi chochote, bali wanatake risk na kuangalia mambo jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo if you don't take risk, you will always work for someone else. Kwa hiyo hii message nimeipenda sana kutokana na ujumbe wake huu uliokuwepo, kwa sababu hii ni changamoto kubwa sana ya watu wengi katika maisha, kwamba watu wengi wanakuwa hawana ujasiri wa kufanya maamuzi katika kufanya biashara au kufanya vitu ambavyo watu wengine wananufaika navyo, lakini wao wanaogopa kwa sababu ya kuogopa kupoteza. Kwa sababu niwaambie ukweli ni kwamba hakuna biashara yoyote isiyokuwa na riski katika maisha. Kila kitu kina riski. Riski ipo katika biashara ya aina yoyote, iwe ni online business au iwe ni offline business, riski ipo. Umeona? Riski ipo. Riski ipo mpaka kwenye kilimo. Riski zipo mpaka kwenye ufugaji. Riski zipo mpaka kwenye wauza maduka. Riski zipo. Umeona? Kwa mfano kwenye kilimo unaweza ukapata riski ya namna gani? Umeandaa mtaji wako, umelima shamba lako, umepanda mazao yako, unatarajia mvua itanyesha mwaka huo nyingi ili mazao yaweze kustawi vizuri, uweze kupata mavuno mengi, unashangaa mvua hazinyeshi. Umeona? Au unaweza ukapanda mazao ukaja ugonjwa wa ajabu ukala ukatafuna mazao yako yote, kwa hiyo ukashindwa kusonga mbele na mwisho wa siku kwa hiyo hiyo ni riski, maana yake utapata hasara. Kwa hiyo riski ipo kwenye kila biashara. Sema inabidi ufanye evaluation ya risk. Kuna baadhi ya vitu au biashara ukizifanya riski yake ni kubwa sana, na kuna nyingine riski yake inakuwa ni ndogo. Sasa zile biashara ambazo zinakuwa inahitaji kwanza uwe na uthubutu, alafu uweze kuzifahamu zinafanyaje na ujue riski zake, uweze kuzipima. Je, biashara hii nikiingia itaweza kunirudisha nyuma moja kwa moja au itanifanya nisonge mbele moja kwa moja? Kwa sababu kuna biashara nyingine ukiingia unajua hapa moja kwa moja pesa yangu naenda kuitupa inapotea. Lakini kwa vile vitu ambavyo unaona watu wengine wanafanya vinawanufaisha, kwa hiyo unaweza ukajifunza kupitia watu hao ambao tayari wamenufaika lakini pia wametake riski, ukauliza wao wamefanyaje ili kuweza kufanikiwa na mpaka hivi sasa wanakuwa na maendeleo, wanafungua miradi, wanakuwa na mabiashara mengi. Kwa hiyo hiyo ndio tunazungumzia kwamba if you don't take risk, You will always work for someone who does. Siku zote kama wewe unaogopa kutake risk, basi siku zote utakuwa ni mtumwa wa yule mtu au watu ambao wao wametake risk na wamepata mafanikio makubwa, na mwisho wa siku wameweza kufungua miradi na ile miradi wamekuajiri wewe, wewe ndo utakuwa unafanya kazi pale, kwa sababu wewe mwenye hukuweza kuiona fursa na pia unaogopa kupoteza. Kumbuka kuna usemi unasema hivi, risk taker are always money makers. Watu ambao wana take risk hawa siku zote ndio watu ambao wanatengeneza pesa, kwa sababu wanakuwa wanaiangalia fursa inapokuwa imeletwa kwao kwa jicho la pili, na kisha wanaifanyia uchunguzi. Wakishajiridhisha mioyo yao ikawa imetulia, basi mtu anaona, anasema ngoja niweke hii pesa yangu kwenye huu mradi, au ngoja niweke pesa yangu hii kwenye biashara hii, chochote kitakachotokea potelea mbali, nimepata nitashukuru Mungu, nimekosa nitazidi kujifunza niweze kufanya vizuri. Kwa hivyo ndivyo jinsi ilivyo, na ndio maana watu wengine wanafanikiwa. Na hata ukiwaangalia matajiri wakubwa wao wengi, hawa matajiri makubwa katika ulimwengu, wengi wao ni mariski taker, kwa sababu mtu anaanzisha mradi ambao hata hujui mbele yake huu mradi utakuwaje, lakini anakuja kushangaa mradi unamlipa maradufu na anazidi kufungua miradi mingine kwa mingine kwa mingine. Kwa hiyo ujumbe huu nimependa kufundisha kwenu na kuelezea vile ambavyo mimi nimeuelewa kwamba kama wewe unaogopa kutake riski, basi jua kwamba siku zote utaishia kufanya kazi kwa watu ambao ni mariski taker, watu ambao wamefanikiwa kwa sababu ya kutake riski katika nyakati zao walizokuwa na nguvu zao katika kutafuta, na mwisho wa siku wametafuta wakafungua miradi na wakaweza kuwa na mafanikio, na mwisho wa siku wakakuajiri wewe ambaye unaogopa kutake riski. Kwa hiyo usiogope kutake riski. Unapopewa fursa, jaribu kufanya tafakari, chunguza, jua hiyo fursa inafanya kazi vipi, inazalishaje. Umejiridhisha kwenye nafsi yako, basi wekeza hata kiasi kidogo, au take riski kwa kiasi ambacho wewe unaweza. Mwisho wa siku inaweza ikakuzalishia matunda mazuri kuliko kuto kufanya kabisa. Kwa hiyo if you don't take risk, you will always work for someone who does. And kumbuka kwamba risk takers are always money makers. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa wengine. Weka hapo kwenye comment yako, we umeuelewa vipi ujumbe huu.